Nasoma kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ninaongea na watu wote wa Kristo na wasio wa Kristo wajue kwamba kwa habari ya watu waliokufa, kwa habari ya watu wanaolala mauti, waliozikwa makaburini. Maana wako Wakristo ambao hawana tumaini kabisa, ingawa ni Wakristo lakini hawaelewi kabisa kwa habari ya mambo haya kwamba watafufuka au la. Wana mashaka na maisha yao, wanasema mtu akifa basi amekwisha kupotea, ndio amekufa tena, hayupo tena. Niseme neno hili, kama unamwamini Yesu Kristo, kama kweli wewe ni Mkristo na muamini Yesu Kristo, basi amini neno la Kristo. Mungu anasema wafu wangu wataishi. Kwa habari ya watu waliokufa, Mungu anasema wafu wangu wataishi, maiti zangu watainuka. Amkeni ninyi maiti zangu. Wale waliolala mavumbini, ninyi mliolala mavumbini, amkeni. Mungu anatujulisha kwamba wafu wote waliokufa na kuzikwa, waliolala katika udongo, wataamshwa siku ya mwisho. Watafufuliwa wote, hapotei hata mmoja, awe amemcha Mungu au hakumcha Mungu, awe alimwamini Yesu Kristo au hakumwamini Yesu Kristo, watu wote watafufuka. Hili ndio neno la Mungu na Mungu atatimiza haya. Kwa hiyo mtu anapokufa asidhani kwamba ndio mwisho wa maisha yake. Hapana, maiti zangu watafufuka, wataishi. Neno la Mungu linasema. Kwa nini kama wewe ni Mkristo bado una hofu juu ya maisha baada ya kufa? Kwa nini kama ni Mkristo wewe una mashaka juu ya mauti inayokupata na juu ya kufufuka kwa wafu wote siku ya mwisho? Unawezaje kusema ni Mkristo na hali humwamini Yesu Kristo? Hapa ndipo palipo na imani na tumaini la Wakristo na watu wote tutafufuka. Kama wafu hawafufuliwi, basi unamaanisha, unasema hata Yesu Kristo hakufufuka. Kama wewe una mashaka kusema kwamba Yesu, una mashaka kusema wafu hawafufuliwi, basi hapo unahubiri injili ya uongo ukisema Yesu Kristo hakufufuka. Kama Yesu Kristo alifufuka, basi ujue wafu wote watafufuka, na yeye ndiye huo ufufuo. Angalia neno la Mungu linavyosema, maiti zangu zitaamka, wafu wangu wataishi. Amkeni ninyi mlalao katika mavumbi. Kama wafu hawafufuki, kwa nini tunamcha Mungu? Kwa nini tunamwabudu Mungu? Kwa nini tuna hofu ya Mungu? Kwa nini tunamwamini Yesu Kristo kama wafu hawafufuliwi? Kuna faida gani ya kumcha Mungu? Kuna faida gani ya kumhubiri Yesu Kristo kama wafu hawatafufuka? Waliolala mavumbini hawafufuliwi. Kuna faida gani ya kumcha Mungu? Usiwe mpumbavu kama wapumbavu wengine. Mungu ametujulisha kwamba wafu wangu wataishi, maiti zangu zitafufuka na zitaishi na kuimba siku zote milele. Wafu wote watafufuliwa. Hivi ndivyo alivyosema Mungu hata kwa kinywa kuanzia cha kinywa cha Isaya nabii, lakini amekuja kuthibitisha kwa Yesu Kristo mwenyewe. Anasema, wote anipao Baba watakuja kwangu, na wote wajao kwangu sitamtupa nje kamwe. Mapenzi ya Baba yangu ni haya, katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Anasema hili neno katika Yohana sura ya 6 mstari wa 37, 38, 39 na mpaka 40. Anashuhudia kwamba yeye ndiye atakayewafufua wafu wote, kwamba hatapotea hata mmoja mikononi mwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kila aliye Mkristo atafufuliwa. Anasema mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, kila katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Mstari wa 39. Mstari wa 40 anasema, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Baba yangu, kila mtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu Kristo anataja kwa habari ya ufufuo siku ya mwisho. Wafu wote wataishi, waliolala mavumbini, waliozikwa makaburini wataishi, watafufuliwa, watainuka. Tutamwona Mungu aliyetuumba, tutamwona Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Bado hatujamwona. Kuna faida gani ya kumcha Mungu na hali huamini katika ufufuo? Kwa nini unamcha Mungu? Kwa nini umekuwa Mkristo? Unawezaje kusema ni Mkristo alafu huamini katika ufufuo? Unapotea. Ni hatari kubwa kwenye maisha yako. Hatujamwona Mungu bado. Viumbe vyote havijamuona Mungu bado. Tunaishi, tumedhaliwa, tunaishi, tutakufa, tutafufuliwa. Huu ndio ukweli. Yesu Kristo anasema mimi ndiye nitakayewafufua watu wote siku ya mwisho, nami nitawafufua siku ya mwisho kwa ajili ya uzima wa milele, na wale wengine kwa ajili ya mauti ya milele. Kama unamwamini Yesu Kristo, kama unamtazama Yesu Kristo, unaamini katika mwili na damu yake, una uzima wa milele, naye atatufufua siku ya mwisho, kwa kuwa tunakufa, tunalala, tunazikwa makaburini. Atakuja kutufufua siku ya mwisho. Yohana 6 mstari wa 54 anasema, aulaye mwili wangu, kuanzia 53 54 anasema, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Lakini aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Tunaamini katika mwili na damu yake, ndiyo kula na kunywa mwili na damu yake. Tunapoamini na kutegemea mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ndivyo tulivyokula na kunywa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, Bwana wetu Yesu Kristo anasema mna uzima wa milele, nimewapa uzima wa milele, nyinyi ni wana wa Mungu. Sasa sisi tulio wa Kristo watakatifu tuliopewa uzima wa milele, kwa kuwa bado tunaishi katika huu mwili, mwili huu ni mwili wa uharibifu, una ukomo, tunalala. Wakati ukifika tunakufa, tunalala mauti. Kwa sababu mwili huu unachoka, ni mwili wa kuchoka, basi kuna wakati tunakufa. Yaani kwa Mungu anasema tunalala mauti, sisi tunasema tunakufa. Mungu anasema tumelala mauti, tumepumzika, tunazikwa makaburini, tunazikwa katika udongo, lakini yeye anasema hampotei wala sitawapoteza, nitawafufua siku ya mwisho, ili mpate kuulisi uzima wa milele, muishi na Mungu Baba yenu na Bwana wenu Yesu Kristo mimi milele. Lakini wale ambao hawakula au hawali wala kunywa mwili na damu ya Yesu Kristo, hawa nao wanakufa, wanazikwa, watafufuliwa. Hawa kwa ajili ya mauti ya milele, yani mateso katika jehanamu ya moto. Kila kiumbe aliye mwanadamu atafufuliwa, hapotei mtu. Usijidanganye kwamba unaishi ukifa ndiyo maisha yameisha, unajidanganya. Hatujamwona aliyetuumba bado, na yeye amesema maiti zangu wataishi, maiti zangu watafufuka. Hakuna atakayepotea, wanadamu wote watafufuliwa siku moja, ambayo siku hiyo inajulikana na Mungu mwenyewe, bali sisi tumeambiwa na tumeambiwa tuamini hilo, tutafufuliwa wote.
ili tuingie mbele za Mungu kwa hukumu ya milele. Wewe ni Mkristo wa namna gani unasema una mashaka juu ya ufufuo wa wafu? Kama una mashaka juu ya ufufuo wa wafu, hii inamaanisha huamini kama Yesu Kristo amefufuka. Kama Yesu Kristo amefufuka na unaamini Yesu Kristo alifufuka siku ya tatu, hii inamaanisha kuna kiama, kuna ufufuo wa wafu siku ya mwisho, kwa sababu yeye ndiyo kielelezo, yeye ndiyo mfano. Amekwisha kutuonyesha wafu wanakufa, watu wanakufa, wanazikwa, wanalala mauti kama Ibrahimu. Lakini Mungu hatamwacha Ibrahimu katika kufa kwake na kuzika kwake milele. Atawafufua watu wote na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mtume Paulo anasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 13, anasema nataka mjue kwa habari ya watu waliokufa waliolala, wala msiwe kama hao wasio na matumaini, wasio na imani. Anasema na Wakristo waliomwamini Yesu Kristo, nataka mjue kwa habari ya watu wote wanaokufa, waliolala mavumbini. Nataka mjue habari zake, ili msiwe kama watu wasio na matumaini, wasioamini kwamba kuna kufufuka. Anasema kama mnaamini kwamba Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, basi Mungu atatufufua na sisi wote siku ile. Vile vile kama Mungu alivyomfufua Yesu Kristo mwanaye, basi wanadamu wote wanaokufa na kulala mauti wote watafufuka siku ya mwisho. Wote parapanda ya Mungu itakapolia, watu wote watafufuka. Lakini anasema hatutawatangulia wale waliokwisha kufa na kuzikwa makaburini, hatutawatangulia. Maana kutakuwako na watu wanaishi kama hivi tunavyoishi, lakini kutakuwako na watu waliotutangulia kufa. Siku ile itakapofika, kuna watu watakuwa wanakutwa tunaishi kama hivi, na kuna watu waliokwisha kulala mauti wamezikwa. Mungu anasema sisi tunaoishi, tutakaokutwa tunaishi, hatutawatangulia wale waliokufa. Mungu ataanza kuwafufua wale kwanza. Wakisha kufufuliwa wale, na sisi tuliokuwa hai bado hatujafa, fumba na kufumbua, tutakuwa tumebadilishwa miili yetu, na wote kwa pamoja, fumba na kufumbua, tutamlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni. Hii itatokea ndani ya fumba na kufumbua. Kwanza waliokufa watafufuliwa, na sisi tuliobaki hai, fumba na kufumbua, miili yetu itakuwa imebadilishwa. Tunapokea mwili wa roho, fumba kwa fumba na kufumbua, tunamlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo watu wajue, kufa hatujapotea, bali tumelala mauti. Watu waliokufa wote, uwe umekufa kwa namna gani, kwa staili yoyote, umechomwa moto, umepotea, haujazikwa, umeoza tu, kufufuka kuko pale pale. Watafufuliwa kwanza wote, na sisi tulio hai tutabadilishwa miili yetu, fumba na kufumbua, wote tutamlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni. Neno hili linasema kwa habari yetu sisi tuwe na matumaini ya kweli. Kama Yesu Kristo alifufuka, basi wafu wote watafufuliwa. Kama wewe unasema una mashaka kwamba Yesu Kristo, una mashaka kwamba hujui kama utafufuka, basi vile vile una mashaka Yesu Kristo akufufuka. Hiyo ndiyo imani yako ya uongo ulionayo. Kama unaamini Yesu Kristo alifufuka, basi wafu wote watafufuliwa na yeye. Tusome katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari kuanzia wa 13 hadi wa 18. Tusome tuangalie neno la Mungu. Mungu anasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Huu ndio ukweli, lazima ujue. Hii ndiyo injili ya kweli. Mkristo lazima ujue kuna kuzaliwa, kuna kuishi, kuna kufa. Mwanadamu lazima ajue kuna kuzaliwa, kuna kuishi, kuna kufa, kuna ufufuo. Kwa hiyo kufufuka kwetu ndiyo daraja takatifu. Kwa hiyo tunapokufa na kulala mauti, tuko katika njia sasa, tunataka kulivuka daraja. Tuko katika kulivuka daraja la mauti kuingia uzimani. Kwa hiyo tunapokufa tumekwisha kumaliza maisha ya dunia, sasa tunataraji kuingia katika uzima wa milele. Tuko katika daraja takatifu. Tutakapofufuka tumekwisha kuvuka daraja takatifu, sasa tunaingia katika uzima wa milele. Hili jambo lazima kila mwanadamu alielewe. Mauti kwetu ni daraja takatifu kuingia katika ng'ambo ya pili, uzima wa milele. Tunapita katika mauti, tunapita mautini kuingia uzima wa milele. Kwa hiyo kufa sio mwisho wa safari, bali kufa sasa tuko katika daraja takatifu kuingia uzima wa milele. Usiwe mzembe, lazima uamini neno la Yesu Kristo. Huyo ndiye ufufuo, huyo ndiye uzima, huyo ndiye kila kitu kwetu. Isaya anasema, nabii Isaya anasema, Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Isaya, maiti zangu wataishi. Unataka neno gani wewe hata likupe ushahidi uelewe? Imani huja kwa kusikia, na kusikia ni neno la Yesu Kristo, neno la Mungu. Maiti zangu wataishi, maiti zangu watafufuka. Na atasema, amkeni enyi ninyi mliolala mavumbini. Liko tumaini la kweli katika Kristo. Roho Mtakatifu anasema ndani ya kinywa cha nabii Isaya, maiti zangu wataishi, wafu wangu wataishi, wafu wangu watafufuka, maiti zangu zitafufuka. Tena ametuita maiti zangu. Kwa wanadamu tumekufa, lakini kwa Yesu Kristo anasema maiti zangu, wafu wangu wataishi. Yesu Kristo anakuja mwenyewe anasema, wote alionipa Baba hatapotea hata mmoja, bali nitawafufua siku ya mwisho. Yeye aniaminie mimi na kunitazama mimi peke yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, naye atakufa, atakuwa maiti yangu, atakuwa maiti yangu, atakuwa wa mfu wangu. Wote walioniamini na kuitumaini damu yangu na mwili wangu, hawa wote wana uzima wa milele. Kwa hiyo anapokufa hapa duniani, mimi namuita hao, nawaita hao kama wafu wangu, maiti zangu. Ni neema iliyoje hii! Ninafurahia kufa katika Kristo kwa sababu Kristo ananiita mimi mfu wake, maiti yake.
Kama tunakufa katika Kristo, kama tunamwamini Kristo, kama unamwamini Yesu Kristo, unamwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo amekwisha kutupa uzima wa milele kwa sababu tunaamini katika mwili na damu yake. Kwa hiyo tunapokufa hapa duniani, hata kama dunia inakutenga, hata kama dunia inakusema vibaya baada ya kufa, lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema hawa ni maiti zangu, ni wafu wangu, wataishi, nitawafufua. Wanakunena vibaya, hata ukifa wanakunena vibaya, wanafikiri umelaaniwa, lakini wasijue mwili wa Kristo na damu ya Kristo imempa kila mtu uzima wa milele. Wao wanasema umelaaniwa, Yesu Kristo anasema hawa ni maiti zangu, wewe ni maiti yangu, wewe ni mfu wangu, nitakufufua. Utafufuka, utaishi tena pamoja na mimi. Kama unamwamini Yesu Kristo, basi amini hili neno la Mungu. Siku ile wafu wote waliokufa watafufuliwa, na sisi tutakaokutwa siku ile ya mwisho itakapokuja, Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja, sisi tutakuwa tumesalia bado hatujafa, tutabadilishwa mara moja, fumba na kufumbua, tumebadilishwa wote pamoja, tutamlaki Bwana wetu Yesu Kristo, tuishi naye milele. Hii ndiyo injili ya kweli. Usiogope kufa, lakini usikisubirie kifo ukiwa huna Kristo. Usikisubirie kifo kinachokuja cha mwili huu ukiwa huna imani katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Usifanye hivyo, shika kabisa mapema mwili na damu ya Yesu Kristo, hakikisha unayo ndani ya moyo wako, na hapo ishi ukijua nitakapofika wakati wangu wa kulala mauti, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, maiti yangu wewe ni mfu wangu, wewe ni maiti yangu, lala, nitakuja kukuamsha. Unawezaje kuishi halafu hujui una nini bado? Ishi ukiwa na mwili wa Kristo, ishi ukiwa na damu ya Kristo. Mauti ikikufika wakati wowote, unakufa katika Kristo, na wewe utafufuka kwa ajili ya uzima wa milele. Kufa ukiwa na uzima wa milele. Usife ukiwa una mashaka, hujui unakoelekea, hujui kama Kristo unaye kweli au la, unapotea. Hakuna faida ya kuitwa Mkristo. Unakuwa Mkristo jina mnafiki duniani, unajionyesha wewe ni Mkristo lakini Kristo huna. Kuna faida gani unajiita Mkristo hali humjui Kristo mwenyewe, wala huishi kama Kristo anavyotaka, wala huna neno la Kristo, hulijui neno la Kristo hata moja, na unajiita Mkristo? Kuna faida gani? Wewe ni sawa na mwanamke unayestahili kwa mwanamke mzinzi kahaba, unastahili kuachwa. Kwa sababu kuna faida gani kwa mwanamke aliyeolewa na mumewe na hali hatimizi majukumu yake ndani ya nyumba ya mumewe? Unajitambulisha kwa watu umeolewa, umeolewa na huyo mumeo, lakini hakuna kitu unachokijua cha mumeo, wala neno la mumeo huna, wala kitu cha mumeo huna, wala kazi yako mwenyewe unayostahili kuifanya kwa mumeo huna na hufanyi, bali uzinzi kwa wanaume wengine unafanya, maneno ya watu wengine, waume wengine wa nje unayo, kila kitu unakifanya kwa ajili ya waume wengine wa nje. Sasa kuna faida gani wewe kuitwa ni mtu uliyeolewa na mume huyu unayeishi nyumbani kwake? Ni lazima uachwe, kwa sababu wewe ni mzinzi kahaba. Haufai kuitwa uliyeolewa, unafaa kuitwa mzinzi kahaba. Hivyo hivyo kwa Wakristo, unajiitaje Mkristo hali Kristo huna? Unajiitaje Mkristo hali neno la Kristo huna, hulijui? Unajiitaje Mkristo hali hauna hakika juu ya maisha kwamba ninapokufa na kufaje na nitafufuka? Hujui wala huamini, una mashaka. Una faida gani kuitwa Mkristo wewe? Kama ni Mkristo, shika mwili na damu ya Yesu Kristo, na hapo una uzima wa milele, na utakufa, unakufa ukiwa kama maiti ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Na yeye atatufufua siku ya mwisho. Farijianeni kwa maneno haya, kuwa na amani kwa maneno haya. Subiri ufufuo wa uzima wa milele. Subiri, msubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Usife kizembe, kufa ukiwa na uzima wa milele, na Bwana wetu Yesu Kristo atatufufua. Amini, ufufuo upo, tena upo kwa asilimia zote. Neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.